So baada ya mwili wa Mwanamvua kusafirishwa hadi nchini Tanzania, madaktari waliweza kukagua mwili huo na wakazisoma stakabadhi za hospitali zilizokuwa zinaonyesha ripoti ya Mwanamvua, na baada ya hapo baba mzazi wa marehemu aliwaeleza wanahabari.
Baada ya kukagua ule mwili na daktari kupitia documents zote zile ambazo zimekuja kutoka nje, daktari alimuita bro wangu mimi Sheikh Waziri kuongea naye private, lakini alichomwambia Sheikh Waziri akaniambia mimi kwa maelezo ya daktari kwamba hii maiti ilifariki kwa ugonjwa wa moyo. Taarifa ambayo kwetu imetushangaza kidogo, kwa sababu sisi tunafahamu aliingia kwenye shimo la maji taka na akafarikia hapo, lakini documents zinaonyesha kwamba kafariki kwa ugonjwa wa moyo. Hii ni kwa mujibu alivyopokea kwa kakaangu Sheikh Waziri ambaye yeye kaongea na daktari kuhusu maradhi yaliyomuua mtoto wetu.
Na daktari amesoma kwenye ripoti ambayo imekuja na mwili wa marehemu.
Ametaka zote tumempatia na akawa amesoma takriban dakika 10 nzima anapitia zile. Baada ya kupitia ndo akaja na hilo jibu.
Una neno gani baba mdogo?
Sisi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pengine mingi tutasema tukiwa tumeshafika kule Tanga.
So hayo ndiyo maelezo ya baba mzazi wa marehemu Mwanamvua kutokamana na ripoti ambayo ilisomwa na daktari hapa nchini Tanzania kwamba marehemu aliugua ugonjwa wa moyo. So ripoti hiyo imewashangaza wanafamilia wa marehemu Mwanamvua kwa sababu wao walikuwa wanajua mtoto wao alipata mauti alipoteleza kwenye chemba.